Okay. Poa, fanyeni kazi basi. Wewe andaa mazingira, atakuja mnafanya kazi bwana. Anakuja mnaandaa mnafanya kazi leo leo ishe.
Ah, mtoto wa mjini. Yaje?
Karibu.
Asante dada. Nimekuta mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini huko nyuma huko, ngoja niende nikakuitie.
Karibu. Karibu sana. Naona umekuja kunitembelea.
Asante. Kweli nimekwenda kutembelea kweli. Ya hapa.
Ah, safi tu.
Potea.
Hamna, mimi nipo.
Upo wapi uonekani?
So unajua tena ubize wa kazi ukiwa hapa nyumbani, muda wa kutoka toka na kuwa sina mambo mengi.
Ah, kweli. Na sisi tupo maisha yenyewe hivyo.
Vipi juzi siku ile nilituma mfanyakazi, vipi lile swala la kunitafutia mfanyakazi umefikia wapi?
Kweli mfanyakazi kweli. Ah, ndugu yangu. Natembea mno. Wafanyakazi kweli bado. Bado nivumilie tu ndugu yangu. Mdogo mdogo. Nivumilie.
Kumbe hujampata. Ila mimi ninachojua juzi sijui ulikutana na binti fulani hivi ukamwambia eti kwamba nahitaji mfanyakazi, nikakutana naye njiani akaja akaanza kunigombeza akasema sijui mbona unamwagiza mtu anakuja ananiambia eti kwamba nahitaji mfanyakazi. Sasa yule kitu kimoja ambacho ukijua wewe, yule binti ni mpenzi wangu ambao ulikutana naye ukamwambia kwamba mimi nahitaji mfanyakazi. Labda hilo ulikuwa wewe ulifahamu. Kwa hiyo yule ni mpenzi wangu. Ila kwa kuwa wewe ukujua kwamba yule alikuwa ni mpenzi wangu, ila naona halina shida make mimi nimeshaongea naye, kila kitu kimeshakaa sawa.
Napo naona hapa natokea huko center huko. Nazunguka kweli, natafuta mfanyakazi wa binti onekani. Nipitia kule nilikuwa naonyesha rafiki yangu hivi ipo binti, nakuta mamaka hayupo. Naambiwa hivi mamaka nasafiri. Mpaka nisubiri mamaka aje. Naongea naye.
Da? Kumbe siku hizi wafanyakazi ni wa shida kabisa. Ngoja niendelee kuvumilia hivyo labda, ila mimi naona sasa hivi yupo dada yangu yule ambaye umeona amekuja hapa, sijui ambaye amekuja kuniita uso, umemwona? Umemwona? Yule ni dada yangu amekuja hapa. Kwa sasa hivi yeye ndio yupo hapa nyumbani. Ila kwa kuwa na wewe nilikwambia kwamba nitafutie mfanyakazi, usikate tamaa, wewe endelea kuniangalia kwingine, ndio utampata.
Kazi yule dada yako yule.
Eh, yule ni dada yangu.
Ah. Sasa tufanye hivi, wewe tulia. Angalia wiki hii hapa. Mimi nipatikane napata mfanyakazi. Mimi naweza kuleta. Wewe tulia, wewe vumilia kama wiki mbili hizi tatu hizi. Sasa wafanyakazi wa binti waonekani, wewe subiri tu, mimi nikuletea mwingine.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa.
Haya.
Kwa hiyo rafiki yangu ndio hivyo, nilikuwa niko ndani huko nimetulia. Ndio nadhani hapo wewe endelea kufanya huo utaratibu, ukipata huo utaniletea tu, wala usiwazi.
Haya. Sasa mimi nikuletea yule ami tu niende kwanza.
Okay, poa.
Haya.
Wala usiwazi. Wewe endelea kunitafutia huko basi.
Haya.
Sawa.
Nini mwanangu? Una nini? Oh, nini? Oh, nini mwanangu? Umeiba?
Hamna.
Kuna nini wewe? Majambazi? Nini sasa?
Hamna.
Useme nini baba msera? Ah, nini au ganja nini msera? Au umepiga ganja baba?
Ah.
Nini sasa? Nini? Au umepiga ganja nini? Ah, nini baba? Unambo?
Hamna.
Uwezi? Vibaka?
Hamna.
Au nini? Ganja?
Hamna.
Nini baba?
Ah, tulia kwanza.
Na viatu umevua, eh? Nini?
Ndugu yangu. Tena kabinti kule njiani nikapata.
Pisa, najua vitu vyako kwenye pisa hapo, eh?
Mwanangu.
Nini? Unatoka jasho au?
Naenda naongea naye. Matatizo tunatokea baadaye chupa.
Binti?
Chupa ya majini. Wewe hujui.
Yaani chupa ya majini ndio nini? Yaani nyoka kwanza, sikia, tulia kwanza.
Chupa.
Mara binti, mara chupa nini? Nyoka basi anza. Nieleze vizuri.
Chupa.
Chupa ndo nini? Binti chupa. Kwa hiyo binti analewa, binti ana chupa, ana nini ya chai? Chupa nini ya soda? Au umemnunulia soda kaondoka na chupa nini?
Hamna. Chupa ya bia.
Bia. Umemnunulia bia. Nakujua zako baba.
Sikiliza sasa.
Nini?
Sasa siku moja nakuwa na mimi na rafiki yangu. Nakaa sehemu, napiga story tu. Sasa baadaye napita nani? Kale kabinti. Sasa rafiki yangu najua rafiki yangu Mtundu.
Mtundu nini?
Mtundu nenda kunyang'anya kale kabinti.
Kana kumnyang'anya nini yeye?
Yeye mshikaji wangu.
Kana kukatongoza.
Unyang'anya bia. Nyang'anya bia nakuja naye anza kunywa.
Na we baba.
Sikiliza sasa.
Kanywa mwenyewe hujanywa baba?
Hamna, anza kunywa wote tupo wawili.
Aha, baada ya kupiga
Nakunywa wewe, napiga bia baadaye anasema sema yangu tumbo.
nikakuta ni mkojo au kumbe kawaje?
Tumbo. Baadaye tumbo, mimi ni tumbo. Mwanangu nakimbia chooni. Kimbia chooni, tualisha kama nini sababu ya chupa.
Kwa chupa ina maana nenda haikuwa pombe. Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unasikia ni ladha gani inaitokea mle?
Laza humo. Bia kabisa yenyewe.
Bia. Ah, na binti baada ya kunyang'anya chupa iko wapi? Ameenda wapi yeye binti?
Binti baada naenda hivi. Sasa leo natokea leo. Nakutana naye. Naongea nako.
Binti huyo akiwa na chupa tena nyingine au?
Chupa ile ile.
Anayo au?
Mkononi na bia ile ile. Naambia wewe dada, sababu gani kwa tufanyia hivi na rafiki yangu tukimbia chooni? Nasemaje? Sasa ufanye nini? Ha? Kama kupiga naye chupa. Umeanza kupiga naye chupa sababu gani? Mimi na makosa gani?
Kama anaanza mpaka anaanza kuniingia fulani hivi,
Sikiza sasa. Naona nataka nipige hivi. Sasa binti napotea. Naangalia mazingira hayupo. Hayupo.
Kapitia yani hivi unaona mtu pyu.
Hey, machoni fu hayupo. Wewe binti hayupo. Vua yebo chini mbio nakutana na wewe hapa nipo hoi.
Sasa ise binti ni waje bwana.
Jini wewe usikii.
Ah.
Wewe bado unaonaga jini wewe.
Kwanza mwanangu natoka kwenye mudi. Watu wapi majini Tanzania yetu? Hii majini. Onye move ni huko na uta mwanangu umepiga ganja baba.
Hamna.
Baba wenge.
Sinaga hivyo sasa.
Hujapiga hujazimua leo?
Hamna.
Ah, hujapiga hii.
Hamna bado.
Ushakula lakini.
Sasa kwa toka kazini bado.
Lakini umekula? Ah, mwanangu njaa kale. Njaa hakuna vya jini. Njaa ukale baba.
Hamna. Mwana ngapi?
Ukale baba, njaa hakuna vya wewe
Sikiliza. Mwana ngapi mimi natoka kazini na njaa yangu. Nashinda mpaka jioni, sidi nakula jioni. Toka mchana mpaka jioni.
Ila sasa najua nini? Ulichosema kwenye story mimi ilikuwa vizuri. Nimekuelewa kidogo lakini okay, lakini sasa sikia. Mimi vya jini mwanangu siviamini. Ila kwanza tuache na hiyo story. Hizo story kwanza tuziache.
Achana nayo, leta story nyingine.
Tuache na hizo story. Zile sasa hivi ushatulia. Njaa hauna kabisa.
Sina njaa.
Najua lazima ikate kwenye wenge hilo. Sasa msera, mwanangu nikutana na peace na mimi. Yaani kama ulivyosema ka peace. Nikadhani kwanza naona nitapigo za kuoa. Ulivyoniambia peace kadhani utaoa. Sasa mimi nikutana na peace mwanangu kaka. Ila sasa tatizo, nani atakayenisaidia kuingia kwenye mazingira yale? Yaani kuingia pale yani sio umeelewa? Yaani mshenga yani sio unaelewa? Mshenga yani wa kufika pale mazingira nani akaongea na wazee kwao yani.
Kwa
Yeye anatafuta mtu, najua kwenda kule aende mwakilishi kwamba tumeona binti hivi, kijana wetu hivyo kampenda. Yani kafike pale kujitambulisha kwamba sisi tuko hivi mpaka turidhie kwamba kijana mwenyewe mlete, ndo naenda. Sasa namtafuta huyo mtu. Unaweza kazi bosi, tuende wote jamaa.
hiyo kazi kweli rafiki yangu kweli. Hiyo hamna.
Sasa ipo mpango huu. Sasa pale mtaalamu yule ipo tayari. Senga mzuri tu.
Ni nani huyo?
Ule rafiki yangu. Rafiki yangu sana tu.
Unafanya naye kazi ina maana.
Sasa sikiliza sasa. Sasa wewe nataka mpango wako ni mwanamke.
Sawa sawa.
Sasa yule anaitwa mtoto wa mjini.